Ni karibu. Kanisa la Kristo, simama imara, kwani kunyakuliwa kwetu ni karibu. Dalili zatimia machoni petu sasa, ila wengi hawaoni. Mwaminifu kesha. Dalili zatimia machoni petu sasa, ila wengi hawaoni. Mwaminifu kesha. Upendo umepoa, wengi wapenda fedha, uadui, fitina vimejaa wengi. Upendo umepoa, wengi wapenda fedha, uadui, fitina vimejaa wengi. Dalili zatimia machoni petu sasa, ila wengi hawaoni. Mwaminifu kesha. Dalili zatimia machoni petu sasa, ila wengi hawaoni. Mwaminifu kesha. Mwaminifu kesha. Hii ni ujumbe kwako leo, mama, baba, dada, kaka. Huu ni muda wa kukesha. Huu ni muda wa kukua macho, maana dalili zimetimia. Yote ambayo Bwana Yesu alisema sasa yameanza kutimia. Tuwe macho, asije katukuta usingizi wa mauti. Upendo wa wengi umepoa. Sisi wenyewe ni mashahidi, ndugu kwa ndugu, taifa kwa taifa, kabila kwa kabila, dini kwa dini, watumishi kwa watumishi. Na machukizo sasa yameingia mahali patakatifu. Na neno la Mungu linasema asomaye na afahamu. Tumeishi siku za mwisho, siku ngumu, siku za hatari. Upendo umepoa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13, tukianzia kwa mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini unaweza ukayasoma yote nyumbani, haya ya kwanza mpaka 13. Mimi nitasoma haya ya kwanza mpaka ya 7. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Haya ya 4, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Mungu wetu atusaidie sana. Neno hili mara linanishangaza, mara ninashangaa kusikia kwamba mtu anaweza kusema kwa lugha za wanadamu, za malaika, anaweza kutenda makuu, miujiza, maishara, anaweza kuwa na imani ya kubwa sana hata kuhamisha milima ya kutetemesha kweli. Anaweza katoa hata mwili wake waunguze moto mpaka pale. Anaweza toa mali nyingi kusaidia maskini, na kumbe hana upendo. Mimi kwangu inanishangaza, inanishangaza. Ndio maana tunaona mambo yanaharibika, watu kuuana ovyo ovyo, kuchukiana, kupatiana sumu, kuuana, kulogana, wizi, uzinifu, ubaguzi. Kumbe hakuna upendo. Sasa jibu ya kujua kama je una upendo wala hapana iko hapa katika aya ya 4 mpaka ya 7. Upendo huvumilia yote. Mungu wetu ni mwenye upendo, anatuvumilia, na ndio maana anatuachia muda wa kutubu, sababu amejaa na upendo. Upendo hauhesabu mabaya, hautakabari. Ukisoma hii aya 4 mpaka ya 7 utaelewa yote. Upendo, amri kubwa ambayo Bwana Yesu ametuachia. Mupendane ninyi kwa ninyi. Tupendane ili tuingie mbinguni. Mungu ni pendo. Tunaenda wapi jameni? Tunaenda wapi na ukabila na ubaguzi na chuki? Tunaenda wapi? Kanisani kugombania cheo, ndani ya nchi kugombania cheo, ubaguzi, huyu akwe wa kwetu, huyu mpaka akwe wa kwetu, akwe ndugu yangu, ndio atawale, ndio amiliki, ndio akamate hii nafasi mpaka nimjue, hata kama astahili kukamata ile nafasi, lakini ubaguzi, chuki. Mbinguni wenye chuki hawataingia, wenye ubaguzi hawataingia, wenye ukabila hawataingia. Mbinguni kutaingia watakatifu wanaotii amri za Mungu, wanaotii amri ya upendo. Kile ambacho haupendi mwingine akutendee, wewe usimtendee. Ukipenda mwenzenyu hautamuiba, hautamuloga, hautazini, hautamshuhudia uongo, hautatamani. Utatii amri za Mungu, maana umejaa na upendo. Kanisa, tuombe Mungu atujaze upendo. Watumishi wa Mungu, Mungu atujaze upendo. Anayesoma mioyo anatujua mzuri. Dalili zimetimia machoni petu. Bwana Yesu anakuja. Sio muda huu, sio muda wa kupoteza, ni muda wa kushika upendo. Wakristo wadogo ambao wako, sisi sote tungejiunga pamoja kwa kamba ya upendo, ulimwengu huu ungebadilika.
Mambo yangebadilika katika dunia kama Wakristo tungejiunga na kamba ya upendo, kama watumishi tungejiunga na kamba ya upendo, dunia ingetetemeka. Tunafanya nini kwa haya mambo yanayopita? Tunazingatia mambo yanayopita. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu atuwezeshe. Katika kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 26 inatuambia nini? Kwani atafaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kujipenda imekuwa mingi, upendo umepoa, ukabila tunajua yote. Sasa itafaidia mtu nini? Itakufaidia nini ndugu yangu, mtumishi mwenzangu? Hata wangekupatia ulimwengu wote, wanasema ni wako, onje utawale, onje mkuu, na kisha mwisho ukataliwe, mwisho uende jehanamu, mateso ya milele. Utakuwa wapi? Utafanya nini? Neno la Mungu linatuambia heri kuingia mbinguni kilema wala licho moya kuliko kuingia motoni mzima. Na upendo ndiyo dawa katika jamaa, mume na mke wakishikamana na upendo, nyumba imepona, kanisa imepona. Katika jamaa, watoto pamoja na wazazi tukishikamana na upendo, baraka zinaingia. Kuishi pamoja kwa umoja. Mungu wetu atusaidie sana. Hii ni ujumbe kwetu. Kila mtu ajichunguze, ajiangalie. Bwana anataka tumtii kwa amri ambayo ametupatia ya upendo. Tupendane, tupendane, tupendane. Mungu wetu atusaidie sana. Tunaishi siku za mwisho. Tulisikia habari ambazo zimekuwa gisi Wakristo wako wanateswa katika makanisa katika nchi fulani. Huu ni muda wa sisi ambao tungali na uhuru wa kuomba, wa kumkaribia Mungu na uhuru wowote. Tushikamane pamoja katika maombi, tuombee wenzetu, tuwachukulie. Mungu awasaidie, awapiganie, awafunike na damu yake, awakinge, awaokoe. Na wale wanaofanya mambo hayo, watesi wao, Mungu awatembelee, awabadilishe, wapate kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tuombeane, tuhimizane, tuchukuliane. Kuna kanisa moja hapa mahali ambapo tulikuwa tunashiriki, walikuja kutuambia siku moja ya kwamba je, tunaruhusu kukuwa na mchungaji ambaye ni lesbian, tuseme iko na anaoa, tuseme wala wanaishi mwanamke kwa mwanamke wala mwanaume kwa mwanaume. Walikuja kutuuliza, je, kanisa mnakubali ile? Sisi kanisa tukasema hapana, hatuwezi kubali mambo hayo, hayatokani na mapenzi ya Mungu, imekatazwa kabisa. Kuna kanisa zimoja ambazo zilikubali kama mchungaji anaweza kuwa lesbienne na kwao haiko shida. Dalili zimetimia.
Mahali patakatifu panaingiwa na unajisi. Adui hajifichi tena. Adui hajifichi tena. Tuwe macho. Tuwe macho. Antichrist mnyama ametawala. Manake huku kwenye tunaishi tuko tunaanza ona batu wanavala mavazi yake, banaonesha ile 666 mubarabara, habana tena woga wala haya. Adui ameanza jionesha wazi. Wakristo tuwe macho. Tusilungule bure, tusiende motoni bure, na Bwana Yesu amekwisha kutuambia yote. Ndugu zangu, sio tena muda wa distraction. Sio tena muda wa kupoteza wakati kwa vitu visivyofaa. Ni muda wa kuwa macho, wa kukesha katika maombi na utakaso. Tusikuwe tena distrait kwa vitu ambavyo vinapita. Tusizubae kwa vitu ambavyo vinapita. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Basi hii ni ujumbe kwako. Neno la Mungu linakwambia angalia mahali umeanguka, urudilie ule upendo wa kwanza. Tusameheane, tuvumiliane, tuchukuliane, maana Bwana Yesu anakuja. Na yeye ajaye anakuja hatakawia. Mungu atusaidie. Ninashukuru kwa mtungaji aliyetunga wimbo huu, simjui, lakini mara ninaimba sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuna mara siimbi kama vile umetunga wala mwingine ametunga, lakini ninaimba sawa vile nimeijua na gisi nimeongozwa. Basi tuchukuliane kwa hiyo. Mungu atusaidie.